Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikongota upupu. Aga bwana, nimeanguka mpaka Clouds FM kuzungumza na Digala Shafii Dauda. Bwana, huu ni mwaka mpya, lakini tunafahamu mwaka jana aliweza kuteuliwa katika position ya tunasema makamu mwenyekiti wa utamaduni na michezo Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Tumeona tuzungumze naye Shafii Dauda. Habari yako kiongozi?
Nzuri kabisa.
Heshima yako kaka.
Nashukuru.
Mambo safi?
Mwaka mpya safi kabisa.
Na wewe pia bwana. Nimefurahi sana kukuona bwana.
Karibu sana.
Kwanza tunataka tufahamu umejisikiaje baada ya kuchaguliwa position hiyo ya makamu mwenyekiti wa utamaduni na michezo katika Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam.
Ni jambo jema kabisa na pia nitumie nafasi hii kuishukuru Jumuiya ya Wazazi ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti Comrade Khadija Saidi Ali pamoja na kamati nzima ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam kwa kuniteua na kuwa miongoni mwa wajumbe wa kamati ya michezo, utamaduni pamoja na mazingira ya Jumuiya ya Wazazi kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimefurahi, nimefarijika na ni jambo zuri kwa maana ni jambo ambalo tutakwenda kushirikiana kwa ajili ya kufanya jambo kwa ajili ya jamii yetu inayotuzunguka. Yeah.
Watu watarajie nini sasa mara baada ya kupewa position hiyo? Manake ni mtu ambaye umefanya makubwa kwenye sekta ya michezo nchini Tanzania. Watarajie nini sasa katika hiyo position ambayo umechaguliwa?
Ni mambo mazuri kwa kushirikiana na wenzangu. Kamati yetu mwenyekiti ni Saadi Kimji, ndio mwenyekiti wetu, pamoja na wajumbe wengine, jumla tuko 11. Naamini kama kamati tuna majukumu ya kuhakikisha tunaratibu na kusimamia shughuli zinazohusu michezo, utamaduni pamoja na kuhamasisha shughuli za mazingira. Kwa hiyo naamini kwa pamoja na wajumbe wenzangu pamoja na jumuiya kwa ujumla, jumuiya ya wazazi ya mkoa wa Dar es Salaam, tutashirikiana kwa ajili ya kuhakikisha yale yote mema ambayo tunatakiwa kuyafanya tunayafanya na malengo tunayatimiza.
Digala bwana, jana katika kombe la Mapinduzi Young Africans akicheza na APR ya Rwanda, tunaona ameweza kufungwa kwa magoli 3-1 na kuondoshwa katika michuano. Kiufundi kwa namna ambavyo umetazama mchezo ule, unadhani kwa nini Young Africans labda alipoteza ule mchezo?
Cha kwanza kabisa, sababu ya kwanza ambayo mimi naona ina mashiko kabla hata ya kuangalia mchezo wenyewe husika, APR ilikuja ikiwa na kikosi chake kamili ambacho msimu huu wamekisajili na wanakitumia. Yanga wamekuja kwenye Mapinduzi ikiwa na baadhi ya wachezaji wake muhimu inawakosa ambao wana majukumu mengine wakiwa na timu zao za taifa kwenye michuano ya AFCON ambayo inaenda kuanza siku ya Jumamosi. Kwa hiyo naamini Yanga ilikuwa kidogo imepunguzwa nguvu. Haikuwa Yanga ile ya kawaida ya Djigui Diarra, Mwamnyeto, Baka, Dick Job, hawakuwepo. Hiyo kumbuka ndo roho ndo ngome ya Yanga pale nyuma. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wakicheza msimu bila kuwa na wachezaji sioni ikiwa imara. Hata ukishinda dhidi yao bado nafikiri ni Yanga ambayo itakuwa haijakamilika, ingawa ina wachezaji wengi. Watu wengine, mwingine anaweza akasema wachezaji wengine si wapo. Yes, wapo, lakini kuna wachezaji ambao ni mahiri na muhimu katika kila timu. Wasipokuwepo usitegemee timu itaendelea kuwa na ubora ule ule. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kukosekana kwa hao wachezaji mahiri kwa namna moja ama nyingine kumwapunguza kwenye kiwango chao ambacho tulikuwa tumekizoea wakati msimu unaanza. Yes.
Kwa hiyo ukisema kwa maana hiyo Yanga labda wana ubora katika first 11 tu utakuwa unakosea, kwa sababu tunaona wapo wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, wameaminiwa kuweza kucheza, lakini ndio kama hivyo unaona matokeo, unasema ubora unakuwa unapungua.
No, kama umefuatilia toka hatua ya makundi, Yanga wamecheza mechi, wamepata matokeo.
Mechi yao nakumbuka, nimeangalia mechi yao moja wanacheza pale wakashinda. Kadri wanavyokwenda mbele kuna stage, kila stage inavyokuwa ni ya juu manake mashindano yanakuwa bora zaidi. Jana umefungwa hatua ya robo finali, haikuwa hatua ya makundi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo ina maana kadri mbele unavyokwenda unakutana na timu bora zaidi. Na kikosi cha kwanza especially kwa siku za karibuni unaweza usione kama kina tija sana, lakini mimi nazungumzia wachezaji muhimili, wachezaji muhimu.
Wakina Aucho.
Aucho hakuwepo, Aziz Ki hakuwepo, Max nilimuona alikuja, alikuwepo Zanzibar, alikuwepo kwenye hata ile mechi ya nani alikuwepo. Kwa hiyo mimi bado nitabaki pale pale kwa kuamini kwamba Yanga ilitumia mashindano kuwapa nafasi zaidi vijana wake wa under 20 ambao wamewapandisha timu kubwa waweze kucheza. Tumemwona Gift Fred naye akijinafasi, ni mchezaji mzuri, umeelewa. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni story kubwa kwa Yanga kufungwa, inategemea walikuwa wanataka nini. Na niliona mwapa nafasi sana wachezaji wengi ambao walikuwa wapate nafasi, kina Dennis Nkane, Mkude, wamepata at least platform ya kuweza kucheza na kuimarisha viwango vyao. Yeah.
Leo mnyama anacheza naye robo finali. Tumtazame mnyama kwa namna ambavyo amecheza kidogo, ameenda na kikosi chake kamili. Vipi, ana nafasi ya kusonga mbele?
Wakicheza vizuri kama ambavyo walicheza mechi zilizopita, ingawa hawajacheza vizuri sana, hawajacheza vizuri sana, lakini bado Simba ukiwaangalia wako kwenye changamoto kidogo kutokana na benchi la ufundi kuwa jipya na mwalimu unaona kabisa anafanya rotation, anajaribu kutengeneza timu mpya. Kwa hiyo naamini wachezaji kwa mchezaji mmoja mmoja wako vizuri na wana bahati hawakutana na timu kigongo sana. Naamini timu wanaokutana nayo wanaimudu, na kwa timu na wachezaji waliokuwa nao sina shaka kwa wao kupata matokeo kwenda hatua robo finali, kwenda nusu finali, amini kushinda robo finali kwenda nusu.
Nusu finali.
Yeah.
Kuna scenario bwana Digala inajengeka kwa maana kama Simba anaweza kufanikiwa kwenda finali labda na kuchukua title, wanasema ubingwa wa ligi kuu ndio unaweza kwa bye bye. Hiyo scenario nadhani umeshakutana nayo sana.
Hizo huwa ni story tu, ni mazingira. Kwamba wanajaribu kuangalia kwa timu ambayo imechukua mapinduzi kwenye ligi huwa inafanya vibaya. Nafikiri ni tamaduni ambazo zipo tunaishi nazo, lakini huwa hazi make sense wakati mwingine. Umeona, huwa hazi make sense kwa maana ya kinachokupa matokeo ni ulichokuwa nacho bora kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni, Yanga ametoka, bahati mbaya wakuwa na wachezaji wao wengine ambao wale wengi walikuwa kwenye majukumu ya kitaifa. Simba pia wanacheza, hawana golikipa wao Aishi, hawana Shaba. Wapo kwenye majukumu ya kitaifa. Inonga yuko na Congo DRC. Kwa na wao pia siamini kama wanaweza wakawa kwenye ubora wao ule ule. Inategemea watakutana na nani huko mbeleni. Wakikutana na Azam kwa mfano, Azam naona ni timu bora kabisa ambayo haijaathirika hata kidogo na haya mashindano ya AFCON, na wanaonyesha kabisa wanakihitaji kikombe. Kwa hiyo kama ikitokea wanawafunga pia Azam, wanakwenda fainali, wanachukua ubingwa, sidhani kama inaweza ikawaathiri kwenye mbio zao za kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Watashindwa tu kwa sababu ya sababu zingine, lakini siamini ni kwa sababu wamekuwa mabingwa wa kombe la Mapinduzi. Yeah.
Mtazamaji wa Bongo5 TV bwana, tupo na Shaffih Dauda, moja kati ya wachambuzi bora kabisa nchini Tanzania. Tupo katika dirisha dogo la usajili. Mpaka sasa hivi tukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club wameweza kufanya baadhi ya sajili kwa maana ya Ladack Chasambi, lakini tunaona Karabaka, lakini Baba Karl Sal tumeona wameleta, wamezingatia mahitaji ya mapungufu ya timu yao. Na unazungumzia vipi labda huyu usajili wa kimataifa wa maana huyu Msenegal?
No, tunaamini hivyo kwa sababu mara zote timu inapokuwa inasajili, maana yake inamsajili mchezaji ikiwa na matarajio anakuja kuongeza thamani kwenye kikosi. Lakini wote tunafahamu Ishu za mpira zinavyokuwa. Anaweza kaja mchezaji bora ametoka timu fulani akaja kwenye timu hii akashindwa kudeliver. Au anaweza kaja kwenye timu akiwa ni mchezaji wa kawaida akaonekana bora zaidi. Kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanamfanya mchezaji aimarike. Anakutana na wachezaji wa aina gani, benchi la ufundi aina gani, anakutana na kocha wa aina gani, anakutana na timu inacheza mpira wa falsafa ipi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo kwa pamoja vinasaidia kumfanya mchezaji awe bora au asionekane kuwa bora. Na ndio maana kuna msemo unasema sio kila mchezaji anaweza kucheza kila timu. Kuna wachezaji ambao wanaweza wakawa bora kwenye aina fulani ya uchezaji wa timu fulani, na kuna wachezaji fulani wanaweza wakawa bora lakini wakienda kwenye aina fulani ya timu wasionekane kuwa bora kwa sababu ya aina ya mfumo au aina ya uchezaji wanaoucheza haumsaidii huyo mchezaji kuwa bora. Kwa hiyo kwa usajili ni kitu kizuri, lakini kuja kwenye sasa kuleta matarajio yale ambayo watu wengi wanatarajia ni kitu kingine. Kwa mchezaji kama Chasambi ni kijana mdogo ambaye naamini Simba ni kubwa, ina pressure kubwa na imewasajili vijana wengi sana kwa siku za karibuni, lakini wameshindwa kufika kwenye climax. Ni kwa sababu ya mazingira ya timu. Simba ina mashabiki wana matarajio makubwa, klabu yenyewe ina mahitaji makubwa, inahitaji kucheza finali, nusu finali CAF Champions League, inahitaji kuchukua ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo mazingira namna hiyo kwa mchezaji ambaye anashindwa kuhimili, ambayo mentally haiko strong, anaweza usione kilicho bora kutoka kwake. Kwa hiyo anaweza kana anahitaji muda, anahitaji watu wa saikolojia na club kumsaidia kumjenga na kumpa nafasi ili aweze kuingia taratibu na kuweza kuzoea na kuhimili hizo pressure ili baadaye aweze kuwa bora na kuisaidia timu kuweza kupata matokeo.